Wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga ameisuta serikali kwa kuongezeka kwa gharama ya maisha, akiukosoa mpango wa G2G wa serikali kuagiza mafuta kutoka kwa serikali za kigeni, akilaumu pakubwa chanzo cha kupanda kwa gharama ya bidhaa muhimu humu nchini ikiwemo chakula. Odinga akizungumza akiwa katika kaunti ya Mombasa katika ziara ya mwaliko wa gavana Abdul Somad Sharif Nasir wa kuzindua mradi ama miradi mbalimbali ya serikali ya kaunti. Kinara huyo wa Azimio vile vile ametoa hisia kuhusu kuwasilishwa kwa ripoti ya kamati ya maridhiano hii leo katika bunge na kuwataka wabunge kuipitisha ripoti hiyo ilivyo kwa haraka. Mchakato wa kuwachagua makamishna wapya ndani ya tume ya uchaguzi na uratibu wa mipaka nchini IEBC, akiwemo mwenyekiti, amelaumu pia serikali kwa kuwalazimisha wazazi kulipa karo kupitia mtandao wa e-citizen, akikashifu vikali ama akisema kuwa kuna njama ya kuiba pesa za umma na kutaka serikali kubatilisha mwelekeo huo.
Walienda wakaweka sahihi kidogo, inaitwa G2G. G2G hiyo ni mpandisha gharama hata zaidi. Kabla hawajaleta hizi G2G ilikuwa dola moja inachukua inaleta shilingi 140 inachukua dola moja. Sasa imefika shilingi 165 na bado inazidi kushuka chini kwa sababu ya hii mpango ambayo walileta ya kuleta mafuta kutoka ng'ambo wao G2G. Mbeleni ilikuwa inaitwa OTS ambayo kila mtu alikuwa anakwenda pale wanapiga mnada alafu analeta mafuta na bei ya mafuta ilikuwa iko chini. Sasa gharama ya mafuta imeenda juu na gharama ya maisha kila mahali yote imepanda, sio? Kwa upande mwingine vile vile karo ya shule imepanda, zimepanda. Sasa wanasema wanataka karo ya shule lipe kwa inaitwa e-citizen. E-citizen hiyo ni njia moja ya kuiba pesa ya wananchi. Ushuru hapa, ushuru hapa, kila mahali. Tumesema huyu Zakayo atoka, ashuke, ashuke, sishuke, ashuke, sishuke. Wangapi nasema Zakayo ashuke? Nione mkono hapa. Zakayo shuka, usiposhuka tutakata miti. Tukate miti, tukate miti.
Namna siku chache.